Leo naomba tuangazie mambo kadha ambayo wafugaji wengi wamekuwa wakifanya pasipo usahihi ama baada ya kuona madhara ya kuku kufa na kadhalika. 1. Kukata midomo. Debeaking. Kuku kukatwa midomo sio sheria kufanyika iwapo kuku wako watapewa chakula na matunzo yote sahihi, na wanaweza kukua pasipo kula mayai na kudonoana. Ila kujihakikishia usalama na ustawi wa kuku wako wa mayai, chotara au kuku wa asili, huwa inashauriwa kukatwa midomo. Muda unaoshauriwa ni wakiwa na umri kati ya wiki ya 8, 12 au 16. Hakikisha kuku wako kabla hawajaanza kutaga wameshakatwa midomo ili stress isiwarudishe nyuma kuanza kutaga. Kumbuka, zoezi hili lifanywe na daktari au mzoefu kuzuia umwagikaji wa damu kwa hawa kuku, na wengine wameshuhudia kuku wakikatwa ulimi na kufa. Kabla ya kuendelea, kama bado haujasubscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chapchap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Ungana na mimi Neema Isaya hatua kwa hatua ili tujifunze kwa pamoja mambo yasiyopewa kipaumbele na wafugaji wa kuku ambayo huwagharimu kwa kiasi kikubwa. 2. Uwekaji wa viota vya kutagia bandani, nest boxes. Ifahamike kuku wanaoandaliwa kutaga hutakiwa kuandaliwa mazingira mapema ya kutagia ili wazoee. Kuku anahitaji sehemu yenye giza kiasi ili atage kwa uhuru. Hivyo ni vyema kiota utakachotengeneza kiwe kina giza kiasi. Muda sahihi wa kuingiza viota bandani ni kati ya wiki ya 10 mpaka ya 16 kutegemea aina ya kuku unaowafuga. Ni vyema kuwahi kuweka viota bandani ili kuku wazoee kuingia na kutoka kwenye viota hivyo. Wakianza kutaga, hawataanza kutaga wengi chini. Ukichelewesha viota, utakutana na changamoto kubwa ya kuku kutaga nje ya viota. Namba 3, kuingiza kuku kwenye cages. Kutokana na aina ya kuku unaoifuga, ni vyema kufahamu muda sahihi wa kuingiza kuku kwenye cage. Zipo cage za kulelea vifaranga, zipo cage za kuku wakubwa. Ni vyema kuhamisha ndani ya muda unaoshauriwa. Kwa kuku wa mayai, inashauriwa wanapokuwa na umri wa wiki ya 12 mpaka 15 wahamishiwe kwenye cages kuzoea mazingira tayari kwa kuanza kujiandaa kutaga. Usiwacheleweshe ili wasipate stress za mazingira pindi wanapoanza kutaga mayai. Kwa wale wote waliokuwa wakijiuliza au wakitafuta ni wapi wanaweza kupata vifaranga wa kuroiler, jibu ni Kuku Chapchap pekee. Unapata kifaranga mwenye afya nzuri aliyekwisha kuchomwa chanjo ya Marek's. Tupigie sasa hivi kupata vifaranga wako bora kabisa kwa namba unazoziona hapo chini. Namba 4, muda wa kutoa maranda bandani. Kwa ajili ya kuzingatia afya ya kuku wako, ni vyema banda kuwa na hewa safi, randa kavu zisizo na vumbi jingi. Kwa broiler, inashauriwa randa kubadilishwa baada ya wiki 2. Itegemee jinsi utakavyokuwa zimeloana. Ila wafugaji wengine wanabadilisha randa, wanatoa randa mbichi na kuweka randa kavu. Baada ya kuuza kuku ndipo hubadili randa na kusafisha banda kuweka randa mpya tayari kwa bachi nyingine. Kuku wa mayai, chotara pamoja na kuku asili, iwapo banda lako limejengwa katika ubora stahiki kuruhusu hewa kuingia na kutoka ipasavyo, unaweza kufuga kuku bachi nzima bila kubadilisha randa. Unatoa zinazoroa na kugeuza geuza kwa reki. Mabanda yasiyoruhusu sana hewa kupita, inashauriwa randa kubadilishwa walau kwa miezi 3 mara moja au mbili. Ukizingatia, utapunguza sana magonjwa ya mfumo wa hewa, mfano mafua na kuhara damu, coccidiosis. Kumbuka, bila kusahau tunauza formula nzuri na yenye matokeo mazuri kwa kuku wako kwa bei rafiki sana. Kwa kuku wa kienyeji, yaani kuku asili, kuku wa mayai layers pamoja na kuku chotara kuroiler, tupigie sasa hivi kupata formula yako ili upate matokeo bora kwa kuku wako kwa namba unazoziona hapo chini. Namba 5, utunzaji wa kumbukumbu. Ni vyema kutunza kumbukumbu za mradi wako kwa kila gharama unayoitumia. Chakula, tiba ya chanjo, daftari lionyeshe dawa zilizotumika kwa mpangilio na chanjo, vitamins, daktari, vijana, mauzo, kuku, vifaranga, mayai, mbolea. Vyote vionekane kwenye kumbukumbu mashambani.
Hii husaidia kufanya tathmini ya maendeleo ya mradi wako au kama unapata faida au hasara. Namba 6. Ainisha changamoto kuu za shamba lako ili kila mara uwe unapambana kuzipunguza kwa mradi endelevu. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo, bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Asanteni sana na Mungu awabariki.